Sasa tutaenda kujifundisha kitu cha muhimu sana. Hiyo ni kitu cha muhimu, na kuna mtu huwa anajua kuna wale watu ambao wametengwa kutunukiwa kile naenda kusoma, lakini Mungu hana upendeleo, anaambia kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma Yoeli 2 kuanzia 28. Yoeli 2 kuanzia 28. Yoeli 2 kuanzia 28. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Yoeli mlango wa 2 kuanzia mstari wa 28.
Ehe. Ehe. Yeah.
Nalo neno linasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wote wenye mwili.
Ehe. Hata itakuwa baada ya hayo. Hebu anza vizuri, twende polepole. Soma maneno mawili matatu, usipitishe matatu. Nataka kila mtu aelewe chenye tunasoma.
Yoeli 28.
Ehe.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitaimimina roho yangu
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitaimimina roho yangu
juu ya wote wenye mwili
juu ya wote wenye mwili.
na wana wenu.
Ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amesemaje? Wakati unafika atamimina roho wake juu ya watu wote wenye mwili. Biblia haijasema juu ya manabii. Biblia haijasema juu ya watumishi. Biblia haijasema juu ya watoto. Inasema watu wote wenye mwili. Kwa hiyo kama wewe uko hai na uko na mwili, lazima roho wa Mungu atakushukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Na wana wenu
Na wana wenu
waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Tena juu ya watumishi wenu
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wake,
wanaume kwa wanawake katika siku zile nitaimimina roho yangu,
katika siku zile nitaimimina roho yangu,
nami nitaonyesha mambo ya ajabu
nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia,
katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi.
damu na moto na minara ya moshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba siku inakuja ambayo nitamimina roho yangu juu ya watu wote wenye mwili. Na ile roho ikimiminwa, kuna vitu Mungu atakuwa anaongea na wanadamu, sababu hiyo ni roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiona katika kumimina roho ameshatofautisha, kuna wale watatabiri, kuna wale wataona maono na kuna wale wataota ndoto. Lakini kile wataota ni kitu kimoja. Huyu mwenye ametabiri na huyu mwenye ameota na huyu mwenye ameona maono wataona kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni Mungu mwenyewe atakuwa amemimina roho wake, kwa hiyo atakuwa anaonyesha mambo yake ya kibinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye amemimina, hakuna mtu ameambiwa watu fulani ndio watapewa. Hapana, neno limesema watu wote wenye mwili, kuna wale wataona maono, kuna wale wataota ndoto, kuna wale watafanya nini? Watatabiri. Lakini kitakachotendeka ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa usiniambie kwamba mimi sasa nitaonyeshwaje na mimi si nabii. Imesema watu wote wenye mwili. Wewe una mwili, kwa unafaa kuwa na kitu. Aidha uote ndoto, aidha utabiri, ama uone maono. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu uko na mwili, na kama hiyo nafasi hauna, unafaa kuitafuta. Halo, ama wewe hutaki kuonyeshwa, hutaki kujua maneno yako.
Hello. Najua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa hakuna kusema kuna wale wametengwa kuonyeshwa. Kila mtu mwenye mwili ataona kulingana na kiwango chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu mwingine ameniuliza swali kwamba nitaingiaje katika ulimwengu wa kiroho, nitaanzaje? Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua Roho wa Mungu akimiminwa lazima uwe rohoni ndio uone ya roho. Lakini usipokuwa rohoni hautaona ya roho. Sababu wewe utakuwa tunaambiwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia nikifundisha mambo ya ulimwengu wa kiroho, niliwaambia ya kwamba mtu anaenda kwa mganga ili aambiwe kile ambacho kiko katika ulimwengu wa kiroho. Na Mungu amesema amemimina Roho wake juu ya watu wote wenye mwili. Kwa hivyo wewe ukishakuwa na Roho wa Mungu hautaenda kwa mganga kutafuta kilicho rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Sababu wewe niangalilie, si niangalilie, naona watoto wangu si hawaendi vizuri. Bwana anakuangalilia wapi mahali wewe huwezi angalia? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema kupiga bao. Wanapiga bao ipi yenye wewe huwezi piga? Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua watu, kuna wale walizaliwa katika utumishi, shetani akawateka mapema, akawaweka upande wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa ni wale walizaliwa wakiwa watumishi, shetani akawaona mapema akawateka, na ndio hao tunawaita wachawi na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua shetani alipoona huyu mtu akiwa upande wa Mungu atanitatiza, alitangulia kufika, akamwambia wewe uko na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika Biblia, Yesu alipokuwa katika majaribu pale mlimani, shetani alitangulia akasema wewe uko na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana ama tujasoma hapo? Sababu najua katika baraka zetu shetani anazijua. Kwa hiyo anataka atumie ule uwezo Mungu amekupa kujifaidi yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sasa yeye anatumia uwezo ule Mungu amekupa ili ajifaidi. Na ndio maana sasa akishakuchukua utaanza kutoa sadaka watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu yeye hana mtu. Ndiye anakuambia nitolee sadaka huyu mtoto, sababu yeye hana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu amesema watu wote wenye mwili ndio watamiminiwa Roho wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio pale shetani anaangalia na huyu mtu amepewa unabii. Sasa yeye wacha nimweke upande huu wa kwangu asaidie watu wangu kupiga bao. Halafu anaambiwa, anatabiriwa vitu vizuri vizuri. Shetani hana kipawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani angekuwa na kipawa, hii dunia haitatosha. Wanasema haitoshi mboga. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia haitoshi mboga. Shetani angekuwa na kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu shetani ile kitu ako nayo, anajua baraka zetu, anajua uwezo wetu, anajua njia zetu. Sasa anatumia njia zetu kutuangusha sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua anapoona huyu ako na kipawa cha uponyaji, anaangalia anasema, kwa vile huyu ako na kipawa cha uponyaji, nikimchukua atakuwa huku upande wangu, utapata nguvu. Sasa anakuja anakutatiza tatiza pale, halafu anakuambia we sasa wewe utakuwa unaponya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa saa ile wewe utajiona, sasa kumbe mimi naweza nikaponya watu. Sasa unaponya ukiwa wapi? Ukiwa huko kwa shetani. Lakini kile kipawa unatumia ni Mungu alikupa. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Unajua huwa nafundisha vitu zingine mpaka watu wanashangaa, kuna hii mambo ya Biblia inaendaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu tukirudi nyuma, Mungu anasemaje? Pasipo mimi hamuwezi neno lolote. Sasa huyu mganga amewezaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Sababu shetani sana sana huwa anatangulia ili akushawishi usifikie mahali Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa vile kila mtu anamwagiwa Roho wa Mungu, lazima kuna kitu utaambiwa na Mungu kwa njia yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni wa kutabiri, utatabiri. Kama wewe ni wa kuota ndoto, utaota. Kama wewe ni wa kuona maono, utaona. Lazima kuna kitu Mungu atakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu Mungu ni mwaminifu, na akishasema atamimina Roho wake kwa watu wote wenye mwili. Ukiwa na mwili unadai chenye Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Ili uingie katika ulimwengu wa kiroho, unajua kuna tabia mtu amejua kwamba saa hii ndio wakati wangu wa kuomba. Sasa wacha sasa nikae hapa niombe. Na ule huu wakati si wa kuomba, unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mtu anajua saa hii ni wakati wangu wa kuomba, na saa ile si wakati wa kuomba, unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunapitia mambo mengi, na yale mambo tunapitia sisi wenyewe tunajichanganya. Na katika kujichanganya kwetu Mungu anakosa nafasi ya kutuongelesha. Sababu wewe mwenyewe umejichanganya. Katika eneo lako hauko. Sasa Mungu akija anakosa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Lazima ukae kwenye eneo lako. Jambo lingine ni hili. Ili wewe uingie katika ulimwengu wa kiroho, lazima mawazo yako yawe sawa. Si tunaelewana? Si niwaambia chakula inaanzia wapi? Halo.
Hello.
Sasa ndio sasa na mambo ya Mungu yafanikiwe, lazima maombi yako yaanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hata ukiwa barabarani unaangalia, saa hii saa 7 watoto, unaona hiyo tayari uko nayo. Saa hii saa 7 watoto wako karibu kutoka shuleni, hiyo uko nayo, imeanzia hapo. Kwa hiyo unajipanga kabla hata hujaenda kupika, si ati unakaa jikoni ndio uanze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wengine wana maombi sasa, wanangojea wafike kwa eneo la maombi ndio waanze kuomba. Si tunaelewana? Mbona wewe usikae kwenye eneo la kupikia ndio uanze kutafuta chakula? Halo? Kuna mtu anaweza ingia jikoni na hakuna kitu kwa nyumba na aanza kusema, oh baba, sasa chakula kitoke dukani kije hapa haraka. Kunaye? Si mpaka uanze utembee uende utafute, utafute, uzunguke huko ukitafuta, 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 ukishatafuta ndio uje jikoni sasa ndio uandae kile umetafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na maombi yako sasa wewe unatakana na wewe ufanye hivyo. Sasa ile uko mchana utafute, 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 utafute. Sasa ukifika kwa nyumba jioni uombee chenye umetafuta mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Sababu najua Wengi unakuta mtu anaombea jambo moja miaka nenda miaka rudi na hajui yale mapito amepitia kwa hii wiki, hata hakumbuki. Yeye anajua maombi ni kawaida. Sasa yeye anaomba maombi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine amejifunza, nikianza kuomba naomba hivi, alafu nitaje hii na hii, hiyo ndio maombi nimeshamaliza. Sasa aombi kulingana na tabu yake, anaomba kulingana na vile alifundishwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe umeshajua kuomba, ulienda ukafundishwa sala la Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sasa wewe ukianza kuomba unasema hiyo, ukishasema na unasema yote imeisha, Mungu ameshatenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukumbuke ya kwamba Mungu anasema njoo tusemezane. Ni wewe uanze kumwambia kitu, utamwambia nini? Utamwambia Baba yetu aliye mbinguni? Hello. Sasa Mungu anasema tusemezane naye, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sasa hiyo niambie, sasa hiyo unamwambia Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba hilo sala ni mbaya. Unajua kuna saa ingine unaweza elewa vibaya, useme mtumishi alitukataza kusoma sala ya Baba yetu aliye mbinguni. Nataka nikueleweshe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua niliwaambia sala ya Baba yetu aliye mbinguni ni vidokezo ambazo tunafaa kutumia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ni vidokezo, sijui niseme nini. Hii vidokezo vinaeleweka eh? Eh? Sisi ni Waswahili eh? Halo. Sasa vile ni vidokezo ambavyo tunafaa kutumia katika nini? Katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaenda Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unasimamia hapo kwanza. Unajiweka kwa maisha yako yote. Kwa nini wewe unasema jina la Mungu litukuzwe? Sababu yako ambayo unaijua, wacha sababu za watu wengine. Kwa Mungu mwingine hana gari, anasema Mungu asante kwa gari. Asante kwa gari liko wapi? Sasa unaomba vitu ambavyo havipo. Omba ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua tumeambiwa tunaombea magari. Wewe mwenyewe hata ukijiangalia vizuri, labda mtoto wako afanikiwe anunue gari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta wewe badala uombe ombi lako, unaomba ombi la mtu mwingine, alafu unasema nimeshaomba nimemaliza. Yale ulipitia wiki nzima haujamwambia Mungu yatarudia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unasimamia hapo. Baba, jina lako litukuzwe, umenipa uhai. Jina lako litukuzwe, umenipa chakula. Jina lako litukuzwe, sijagonjeka hii wiki. Jina lako litukuzwe, nimepata. Unajua sasa zile vitu ambazo umezikuta, ndio sasa unamwambia Mungu jina lako litukuzwe, sababu umepata chakula si kawaida, uko uhai si kawaida, hujagonjeka si kawaida, ni Mungu amekulinda. Sasa unamwambia jina lako litukuzwe, unataja vitu zote ambazo ni vizuri ambazo umepitia katika hiyo wiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu unaingia ufalme wako uje. Sasa ufalme wa Mungu ukija ni wa kushambulia yale mapepo ambayo yanakutatiza. Sasa unaanza kumwambia Mungu ufalme wako uje. Angalia hii wiki nilitatizika na jambo fulani. Angalia hii wiki nilitatizika na jambo fulani. Angalia hii wiki nilitatizika na jambo fulani. Sasa unamwambia kila kitu ulitatizika nacho, ufalme wako uvunje hizi vitu zote. Bwana Yesu asifiwe. Utakalo lifanyike. Sasa uanze Mungu, sasa hapa ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sasa na unakuta sasa mtu alipoambiwa sala la Bwana, yeye akishasoma hilo na analala. Hakuna shida yako kwa sala ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kuna shida yako hapo?
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa hebu niambie hiyo utakalo, Mungu anataka ipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa ni wewe, hiyo sala la Bwana unagawanisha. Kila kipengele unakigawanisha, kila kipengele unakigawanisha, kila kipengele unakigawanisha, unakiombea vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sasa baada ya hapo utamiminiwa Roho wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana niliwafundisha nikawaambia, Biblia inasema Mungu ako ndani ya Kristo na Kristo ako ndani yetu. Kama Kristo ako ndani yako, lazima utambue uko na mtu mwingine ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue uko na mtu mwingine ndani yako. Ukishajua uko na mtu mwingine ndani yako, saa ile unatembea barabarani, ukipatana na hali ngumu, unamwambia tu, hey, angalia hii. Si ati Mungu nitaambia Mungu, jua niko naye. Bwana Yesu asifiwe. Jua niko na Mungu. Ni kama tukitembea na wewe, ukiona wanyama pale barabarani saa ile, oh, unajua nilienda nyumbani niliona wanyama, naona sasa nimekumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile tunapita na watoto, nakuta mtoto anasema angalia, angalia zebra, angalia zebra. Unajua anajua yuko na mtu ambaye anamwambia angalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe unapotembea unafaa kujua ya kwamba siko peke yangu, niko na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitumie lugha ambayo inaeleweka. Unajua, ujue ya kwamba kando na nafsi yangu kuna nafsi nyingine inanisikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kando na nafsi yangu kuna nafsi nyingine nafanya nini? Sasa hiyo nafsi nyingine ambayo inakusikiliza, hiyo ndio unaongea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe watu wakikuangalia umenyamaza, lakini huku ndani unaambia Mungu, sasa angalia hii. Angalia hii nisaidie. Angalia hii nisaidie. Ukiona jambo nzuri, asante Mungu kwa kunifanyia hili. Ukiona jambo nzuri, asante Mungu kwa kunifanyia hili. Ukiona jambo mbaya, Mungu nisaidie hii, mimi siwezi. Sababu ujue tuko wawili. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni jambo gani unaweza ukawaza Mungu akose kujua?
Hakuna.
Kunalo.
Hakuna.
Sababu mawazo ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako ni nafsi. Kwa hiyo unafaa kujua kuna nafsi nyingine inanisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na kama kuna nafsi nyingine inanisikiliza, je, ninachokifikiria kiko sawa mbele ya hiyo nafsi inayonisikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Si umewahi kaa katika wiki ukafikiria jambo mpaka ukaenda ukaota lile jambo umefikiria? Yaani unaota exactly vile ulifikiria. Kama ulikuwa shambani, unaota exactly vile ulikuwa shambani. Kama kuna mtu mmegombana na yeye, unaota exactly vile mligombana. Si tunaelewana? Kwa nini uliota hiyo? Kwa sababu ilikuteka mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo uliota kwa sababu hiyo ndio ilikuteka mawazo yako, na ndio maana ama ukienda kwa sherehe ukikula, unaota hiyo ile vitu ilikuwa inatendeka kwa hiyo sherehe. Tunaelewana? Sababu moyo wako ulifurahia mpaka mawazo yako yakatekwa na hiyo sherehe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ukitaka kuingia katika ulimwengu wa kiroho, lazima hayo hayo mawazo yako yafikirie mambo ya Mungu, vile Mungu atakufanyia, na uone kwamba uko na Mungu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mchana ukitembea, yaani unaongea tu na Mungu. Kiona jambo nzuri, yani chochote utakiona, kwani Mungu angalia. Chochote kitapita mbele yako ambacho unafaa, unajua kuna vitu vinapita vinakulazimisha tu uongee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zile vitu vinakulazimisha uongee, kabla hujaongea ambia hiyo nafsi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na mawazo yako ukiyaweka kwa Mungu, lazima maono utayaona. Bwana Yesu asifiwe. Na mawazo yako ukiweka kwa Mungu, kile unafikiria Mungu awe anapata nafasi ya kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Ujue wale ambao tunataka wamjue Mungu wanatufanyia vituko kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Wale ambao tunataka wajue Mungu yuko na uwezo wanatufanyia vituko kwa siri. Na kama wanafanya vituko kwa siri, na wewe uwe na siri yako na Mungu, wakifanya kule unaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakichanjwa madawa zako unaambiwa. Wakikuwekea unga kwa mlango unaambiwa. Sasa yani utaona jambo mpaka uone hapana, hii si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kwa hivyo unakuta katika mambo ni mambo mengi ambayo Mungu anataka atuonyeshe, lakini hatuoni. Bwana Yesu asifiwe. Wengine maombi yetu ni ya kitoto. Si tunaelewana? Si unajua kama mtoto ukimpa 1000 na umpe shilingi 10, ataacha 1000 achukue shilingi 10, sababu hiyo ndiyo anajua itanunua lollipop. Ni uongo ama ni ukweli? Sababu amezoeshwa kumpa shilingi 10 nunua lollipop, shilingi 10 nunua lollipop, shilingi 10 nunua lollipop. Sasa akikuta 1000 na shilingi 10, yeye anachukua shilingi 10 anakimbia dukani kununua lollipop. Ajui 1000 iko na lollipop nyingi, ama shilingi 10 na 1000 gani iko na lollipop nyingi? Sasa unakuta kile unaomba unang'ang'ania Mungu akupe, hiyo ni lollipop. Lakini kuna 1000 ambayo Mungu anataka akupe. Na ndio maana katika maombi tunaomba utakalo lifanyike. Sababu kile Mungu anataka kunipa anipe, nimeweka nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Si tuko na watoto? Kuna mtoto anakuambia ninunulie nguo. Eh? Sio mwenyewe unaangalia, mtoto wangu naona nguo zimechakaa kiasi, hebu niangalie nimnunulie hata angalau kamtumba. Hajakwambia na hajakutuma na hajakupa pesa. Wewe unajifikiria tu, ninunulie mtoto wangu kangu, unanunua sababu wewe utakalo kwa mtoto wako si umefanya. Na kuna vile Mungu anataka kwa maisha yako, unamzuia asifanye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Na ndio maana Jumapili tulijifundisha, saa ile unaomba patia Mungu nafasi ili wewe upokee kile cha Mungu ambacho ukijui. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishapokea kile cha Mungu ambacho ukijui, kitakuwa ni cha baraka sana kwa maisha yako.
Unaweza kuta kwa vile umeambia Mungu utakalo lifanyike, unaweza kuwa unataka kuenda upande huu, saa ile utalala, Mungu atakwambia usiende huko, utaenda upande huu mwingine. Na ukiamka sema, mbona nimeambiwa nisiende huko? Kuna nini? Unajua sasa utakuwa na tumaswali tuwili tutatu ambazo hatuna jibu. Au unaona, kama nimeambiwa nisiende, siendi. Wacha hata nikae tu nisiende mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile hujaambia Mungu utakalo, sasa lenye lilo linabaki bure. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu kwa nini Mungu atupe maono? Mmejiuliza kwa nini Mungu atupe maono? Mungu anatupa maono kwa sababu hii. Katika maombi yako kuna mambo unafaa kutamka ili yatendeke, kwa sababu kila kitu tuliambiwa kiko kwa mdomo wetu, si ndivyo? Chenye unatamka, unaweza tamka mauti ama uzima wa milele. Kwa hiyo kuna mambo ukiomba, Mungu anataka utamke yale mambo, na ndio maana utaota ndoto, na ndio maana utatabiri, na ndio maana utaona maono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zile ndoto utakazoziona utaomba kulingana vile umeota, sababu Mungu anataka utamke kile umeota. Hello. Tunaelewana? Na kama uoti utatamka ipi? Si utatamka tu ya kwako. Na Biblia inasema hatujui kuomba vile Mungu anataka tuombe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweka kutamkika. Sasa ile Roho Mtakatifu amekuombea na ndio unaona maono kwa kile kitu Roho Mtakatifu ameomba, ili amekubakishia mahali pa wewe kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Twende tu hapa mahali rahisi. Petro alipomkana Yesu, alimkana mara tatu, si ndivyo? Yesu alipofufuka alihakikisha ule mdomo ambao ulimkana umekubali tena mara tatu. Mbona Yesu hakumwambia tu nimekusamehe njoo? Sababu kuna kila alitamka, kwa hiyo angefaa tena atamke yeye kwamba wewe wajua mimi nakupenda, lisha kondoo zangu. Yaani alihakikisha ile mara tatu imetimia. Mpaka ile alipoulizwa mara ya tatu, hata Petro alikasirika. Mtu ananiuliza uliza maswali, hakujua Yesu anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa vile Roho Mtakatifu amekuombea na ndio maana anakuletea maono, amekubakishia mahali pa kutamka. Sasa kama uliota unakimbizwa na ng'ombe, sasa wewe uanze kudeal na ng'ombe, uitishe silaha ya kuchinja ng'ombe. Hello? Kama ulikuwa unakimbizwa na mapaka, ni wewe uombe uitishe silaha ya kuua paka. Kama ulikuwa unakimbizwa na fisi, na wewe uombe utafute silaha ya kuua fisi. Halo? Si tunaelewana? Si tunaomba unaota unakimbia unakimbia, alafu ukiamka alafu unasahau hiyo ndoto. Ulikuwa unakimbia ukafika wapi? Na unakimbia unaenda wapi? Hiyo maswali ndio unafaa kujiuliza. Kwa nini nikimbie? Huyu adui anayenifuatilia ako na silaha ipi? Mungu, naomba silaha ya kuzidi huyu mwenye ananikimbiza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta katika maono unakimbia, alafu saa ile unafika mbele unakuta jiwe, unachukua, ujue maombi yako yanatoshana na ile jiwe uliokota.
Ni nzito ya kuua ama ni kajiwe tu kakuua ndege? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kimbia ukute umepata fimbo na uangalie takana ile silaha umeshikilia katika ulimwengu wa kiroho, angalia adui yako ameshikilia nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio unapimia maombi yako, yangu yako na uwezo upi? Bwana Yesu asifiwe. Sababu unaweza kuta wewe uko na fimbo, adui yako ako na panga. Je, utapigana naye? Wewe uko na panga, adui yako ako na bunduki, utapigana naye? Nitakana ile silaha yako ukiichukua hivi tu, ukishikilia, hata kabla hujarusha, adui akimbie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Na wokovu ni vazi. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kuna vazi, tuseme tu kwa mfano, askari awe hajabeba bunduki, yaani ako tu mikono mitupu. Naona mikono mitupu, lakini amevaa uniform, alafu aingie hapa pap na akae kwa kiti, hautatatizika kiakili.
Lazima
Halo, kwa nini utatizike? Na ni mtu kama wewe
imekuwa si kawaida, si kawaida.
eh? Kwani haendi kanisani eh? Eh? Na hajaongea, yeye amekuja tu na akaingia kwa kiti na akaketi na uniform yake eh? Hana silaha, ako na uniform peke yake
Hiyo uniform ni silaha tosha.
eh?
Hiyo vazi ni silaha tosha.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona mwingine ataanza huyu askari anataka, yaani mimi nahubiri lakini askari, mimi nahubiri lakini huyu askari, yule mtu anafaa kusikiza injili anaangalia askari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ujue kuna step unaweza fika katika wokovu, ukikanyaga mahali wachawi wako wanashtuka. Sasa huyu mtu amekuja kufanya nini hapa? Halo.
Hello.
Wanafanya nini? Wanashtuka. Huyu mtu amekuja kufanya. Wewe hata huna habari. Wewe umeenda tu kukaa, si ulikuwa shughuli zako. Umeenda tu kukaa. Wenyewe wanatatizika tu hapa. Huyu anafanya nini hapa? Huyu anafanya nini hapa? Huyu, sababu ule wokovu uko nao unaonekana katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua kuna walokole ambao sijui wanapima kwa geji. Huyu akija tutatukanana tu na yeye, huyu mwingine akija tutapigana, huyu mwingine akija nimeokoka, huyu mwingine akija. Sasa wewe wokovu wako tuweke kwa kitengo kipi? Bwana Yesu asifiwe. Kaka, kuna mwingine ukikutana naye uambiwe fulani ameokoka, natafuta mtu ameokoka hapo, unaulizwa nani? Hapa hakuna mwokovu. Hakuna dada anaitwa nani? Dada anaitwa fulani. Ah, huyu ati ameokoka. Siku moja njoo ingia hapa ndani, halafu nyamaze. Ukishanyamaza, halafu saa ile atakuja uone vile anakuja. Sababu ujue Mungu alikuweka uwe barua ya kusomwa na watu, na kuna watu maalum wa kusoma barua yako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tu Mungu anisaidie. Oh, nitumie imani nini example ipi? Mfano. Yeah. Sasa tuseme hivi. Si wewe uko na simu, mume wako ako na simu. Kuna message ambayo ni yako tu na mume wako, si ndivyo? Hata mtu mwingine hafai kusoma hiyo message. Na hata mume wako akishasoma hiyo message inabidi afute, mtoto asije akaiona. Halo.
Sababu anajua hii message ni yangu binafsi. Akishasoma anafu. Na kama ni mume ameandikiwa message na mke wake, anaiangalia anaona hii watoto wanaweza wakaona, akafuta. Kwa hivyo kuna mtu maalum wa kusoma ule ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Na saa ile wokovu wako umeokoka, kuna watu maalum wenye unafaa kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu wa vitina unafaa kumuokoa, lazima akufitini. Ule mzigo ukikushinda, umeangusha yule ambaye angeokoka. Kuna mtu wa vita atakuja kwako na vita, hata akuzabe kofi ili aokoke, na wewe utakasirika, mtapigana, umeshampoteza. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu huyo ndiye aliwekwa akusome. Huyu mtu ako na hasira kweli, anakuwekea kidole wewe. Kuweka tu kidole, ngojea sarakasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kila mtu kuna mtu ambaye anamsoma. Hello. Na ndio maana kuingia katika ulimwengu wa kiroho inakuwa ngumu. Mungu kumimina roho wake inakuwa ni ngumu, sababu roho akijiangalia hiyo akitaka kushuka anaona dosari ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Biblia imesema vizuri, wote wenye mwili watamiminiwa roho. Watoto, wazee wataona. Kuna wale wataona maono, kuna wale watatabiri, kuna vile kuna wataota, lakini kile wataota ni yale maajabu Mungu anawaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko wapi? Umezeeka uote ndoto? We umezeeka uote ndoto? Wewe uko katika kutabiri? Wewe uko katika kuona maono? Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima ujue mimi niko wapi. Kama mahali Mungu amekuweka. Using'ang'ane kujiweka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza taka kwa hivyo huyu kulingana na kiwango chake wacha nimpe mndoto. Huyu kulingana na kiwango chake wacha atabiri. Huyu kulingana na kiwango chake wacha nimpe maono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukubali kile Mungu anataka kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Vile unafikiria jambo mpaka unashtukia umeliota usiku. Nataka akili yako iwe kwa Mungu mpaka ukiota uote ukiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia mimi napendelea wewe uombe bila kushikilia kitu mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Bila kufanya nini? Kushikilia kitu mkononi. Ili saa ile unaingia katika ndoto utakuwa mikono mitupu hivyo hivyo na imani yako. Hata kwa ndoto imani yako unaenda nayo kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza shtukia uko kwa ndoto na unakemea pepo, sababu hiyo ni imani yako na umeingia nayo kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana napendelea uombe tu ukiwa mikono mitupu na uamini Mungu ukiwa mikono mitupu, na hivyo hivyo ukiingia kwa ndoto ukiwa mikono mitupu, kila uliomba ukiwa kwa macho utaomba ukiwa kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikiwafundisha kila mtu njoo na maji, kila mtu njoo na chumvi, kila mtu njoo na nini, sasa watu watatoa mawazo kwa Mungu, wajue nikitaka kuomba vizuri lazima niwe na chumvi, si ndivyo? Na sisemi ni mbaya, usinichukue vibaya useme mtumishi alitukataza.
Halo. Usinichukue vibaya kwamba mtumishi alitukataza tusitumie maji. Mimi nakuelewesha kitu kingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Hiyo vitu zote ni nzuri na si hata mimi nazitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mimi nazitumia kwa muda. Kwa hiyo sisemi ni mbaya, lakini nataka imani yako uamini Mungu ukiwa mikono mitupu. Ndio ukiota ukiwa mikono mitupu Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kama wewe ni mwenye mwili, unataka kuanza kuchunguza Mungu anaongea na wewe kupitia njia ipi? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe mwenyewe uchunguze Mungu anaongea na wewe kupitia njia ipi. Ukishajua ile njia Mungu anaongea na wewe, itengeneze. Halo, tumeelewana? Sasa ni wewe uchunguze. Asiwe Mungu anakuongelesha na wewe hujui kama ndio huo wakati Mungu anakuongelesha. Unaanza kusema mimi hata sifanyi, sifanyi, na unaota ndoto ukisahau. Mimi wewe sifanyi, sifanyi, na unaona maono unasahau. Mimi hata sifanyi, sifanyi, na unatabiri ikitendeka na unasahau. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue Mungu anaongea na mimi kupitia njia ipi. Hiyo njia ndio itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Hiyo njia ndio itakusaidia ili ujue hapa ni Mungu ananiongelesha, wacha niwe makini. Hapa ni Mungu amenionyesha, wacha niwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua Roho Mtakatifu akisha kukuombea kwa kugua kusikoweza kutamkika, unaona maono ili utamke zile vitu umeona, ili Roho Mtakatifu akujazie pengo mahali ameacha. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua hilo? Halo? Mlikuwa mnajua hilo? Sababu wewe unaota ili kuna vitu unafaa kutamka mwenyewe. Sasa kile umeonyeshwa unafaa kutamka mwenyewe. Kama ni kizuri, kubali, sema asante Mungu. Kama ni kibaya, kataa kabisa, kataa, utaki. Na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hivyo inatakana muangalie. Kila mtu anajichunguza. Siwezi kuambia wewe unaonyeshwa na hii, wewe una wewe mwenyewe anze kuangalia ni jambo gani Mungu ananionyesha na baadaye linatokea vile amenionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo njia yako na Mungu. Sasa kaa mpole, kaa mtulivu, kaa mnyenyekevu ukilinda hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Eldoret tunahitaji watu wa kuonyeshwa. Hello. Tuseme tu kwa mfano. Unajua mambo ya kuomba kwa giza. Kwa giza, mtu kuomba kwa giza si vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kwa mfano, kuwe usiku totoro, ile giza ambayo huoni mtu hata akiwa mweupe. Halafu nikwambie, enda kwa ile nyumba yangu kuna kiberiti ulete. Utaanzia wapi? Sikutakucha kama bado hujapata hicho kiberiti. Hello? Sikutakucha. Nimekwambia kabisa kiberiti iko pale kwangu kwa nyumba. Sasa wewe utaenda ujui, nimekwambia tu kiko kwa nyumba, ujui kiko bedroom, kiko jikoni, kiko sitting room, kiko wapi, kiko store, ujui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ni maombi watu wengi wanaomba. Hawajui chenye wanaitisha kiko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishaona uambiwe leta hicho kiti, si unakiona, si utachukua? Hautaenda kuuliza sasa kiko wapi? Na ndio Mungu anakuonyesha ujue chenye unaombea. Halo?
Ukishajua chenye unaombea utaomba vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Si ati jambo likitendeka, oh Mungu nimekosea wapi? Kwa sababu hukuonyeshwa. Sasa badala uombe unalalamika. Na baadaye unasema amen, Mungu atatenda kwa wakati wake. Na hakuna kitu umemwambia Mungu. Halo? Hakuna kitu umemwambia Mungu, lakini unajipa imani kwamba Mungu atatenda kwa wakati wake. Ipi? Atatenda ipi? Haya malalamishi yako. Halo? Mungu atatenda ipi? Haya malalamishi yako yenye umelalamika haya. Halo? Sababu watu wengine wameambiwa, wewe ukiomba omba Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Sasa hauambii Mungu shida zako, wewe unamwambia tu Mungu ni mkubwa. Nani ajui Mungu ni mkubwa? Bwana Yesu asifiwe. Hata Biblia inasema mashetani yanajua Mungu ni mmoja na wanaogopa na kutetemeka. Sasa wewe unajidai unajua Mungu ni mmoja na mashetani yanajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unafaa kuamini Mungu kwa njia nyingine ili Mungu awe anakuongelesha kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, najua Bwana,
Waweza,
najua Bwana
waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza,
najua Bwana,
waweza,
najua Bwana
waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza,
weza kwa maisha yetu, za kwa nyumba zetu,
waweza, waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza,
za kwa neno lako, za mahali hapa, za hata sasa unazo nguvu.
waweza, waweza, hata sasa
Najua Bwana waweza, najua Bwana za, najua Bwana
Bwana waweza, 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 hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza,
weza kwa maisha yetu, za mahali hapa.
waweza, waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza.
Twende mbele za Bwana, ambia Mungu neno lake limesema kwamba atamimina Roho wake kwa watu wote wenye mwili, na wewe uko na mwili, na wewe hujaanza kuonyeshwa maono, labda unaonyeshwa maono ama uonyeshwe. Siku hii ya leo ni kuomba Mungu awe anakuonyesha maono ili ukajue njia zako za baadaye, ili ukajue vile utaishi, ili ukajue kazi zako, ili ukajue maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Hebu mwambie Mungu amimine Roho wake juu yako ili akaweze kukufundisha kila kitu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Mungu ni mwaminifu, ataenda kukuokoa katika jina la Yesu.